Neno ambayo sitachukua muda mrefu sana, na neno hili ni kama vile tu pia ninaongea, linanena kwamba sisi ambao ni Mungu ametuita sisi wote tuna hatima mara mbili. Bwana asifiwe sana. Tuna hatima mara mbili, ni kwamba Mungu ametuita na ana ahadi kwetu katika maisha haya na maisha yajayo. Bwana asifiwe. Yaani Mungu anasema ya kwamba atakuwa pamoja nasi katika maisha haya na atakuwa pamoja nasi maisha yajayo ambao ni eternity. Na kama unaweza kosa ya ulimwengu, pengine upate uzima wa milele, ni jambo mzuri sana. Lakini pia katika maisha haya ukikosa ama Mungu akikosa kuandamana pamoja naye, pia kuna uchungu mwingi sana, manake kuna changamoto nyingi sana, si ndio? Yetu wapendwa. Na huyo Mungu ndio tunapenda ili aingilie maisha yetu na ili atusaidie tuweze kuenenda katika njia zake, aweze kutubariki katika maisha haya. Na mwishowe kuna uzima ambao ni wa milele. Neno hilo linataka kusema ya kwamba we have two destinies, two four destinies. Tuna hatima mara mbili. Mungu huyo ambaye alituokoa tukiwa katika maisha haya ndio ananena kuhusu maisha ya baadaye. Na huyo Mungu ni mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Lakini maisha haya ambao wakati mwingi tunaona ni kana kwamba we are alone, we are alone without God. We are alone. We are not alone. We are not alone. We are with God. Bwana asifiwe sana. Asubuhi tukanenewa kwamba kuna mama aliishi miaka mingi sana akiwa na shida ya mwili, akiwa anatokwa na damu. Na hata alipokuwa anaendelea namna hiyo, alikuwa na imani, alikuwa na imani ya kwamba kuna Mungu. Na wakati ulifika, Mungu akamkomboa katika utumwa ule. Ni kwamba jambo la maana sana ni katika maisha haya usikajione ukiwa peke yake, ama ufike wakati mwingi uone ni kana kwamba I don't know where God went, even though Mungu huyo habadiliki. Lakini kuna wakati anaweza kuficha uso wake kulingana nawe vile umemchukua ama umefanya kuwa Mungu. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba he will be together with us in this world and eternity he will be together with us. Huwa ninafikiria na jambo hili linafaa liwe wazo kwako. Tunafurahia maisha haya, ndio. Kila mtu anafurahia wewe ukiwa mzazi unalea watoto, unaendelea, unaendelea. Na in fact maisha tunayoyaishi hapa ni mafupi sana. Ukifikiria maisha hayo mengine, maana yake yuko. Ikiwa huamini ya kwamba kuna uzima wa milele, hata hiyo maisha ingine ya giza isiyo ni nini hiyo? Bwana asifiwe sana. But huwa naona ya kwamba as I am and as you are, ni kwamba yule Mungu alitangulia kutuleta ulimwengu huu ndio ananena kuhusu hata maisha ya milele. Bwana asifiwe sana. Na inafaa tufungue kuna maisha haya. Na Mungu anasema ya kwamba atakuwa pamoja nasi in this life na hata tuacha. Na maisha ya baadaye, maisha ya baadaye unaonekana ni kana kwamba ndio mtu anafika mwisho. Hiyo ndio mwanzo wa mwisho wa maisha. Bwana asifiwe sana. Na neno hili linatoka katika kitabu cha Marko 10 kuanzia hapo 17, na ningetaka niwekewe hiyo neno bila kukaa sana. Marko 10 kuanzia 17. Tulisome. As Jesus started on his way, a man ran unto him and fell on his knees before him. God, good, good, good teacher, he asked, what must I do to inherit eternal life? Naye Yesu akamuuliza, why do you call me good? Jesus answered, no one is good except God alone. You know the commandments? You shall not murder, you shall not commit adultery, you shall not steal, you shall not give false testimony, you shall not defraud, honor your father or mother. Huyu mtu alikuwa, Biblia inasema ya kwamba alikuwa kijana tajiri. Na kijana huyo tajiri, hata kwa kuwa alikuwa na mali nyingi, alikuwa hajaridhika ndani ya moyo wake. Na ni vizuri sana. Manake hakuna kingine kinaweza kufanya mtu aridhike ulimwengu huu bila kuwa na Mungu.
Kwa hivyo hata alipokuwa naendelea akauliza, ni nini ninaweza kufanya ili baadaye niwe nitarithi uzima ambao ni wa milele? Naye Mungu akamuuliza kuhusu sheria. Akasema sheria zote ninazijua. Sheria zote ninazijua zika kama vile zimenakiliwa pale. Tuendelee hapo na maandiko hayo tafadhali. Naye Yesu akamwambia kwamba there is still something that you need to do. Na ndiposa akamwambia, teacher, he declared, all these things I have kept since I was a boy. And it is as we can see, kuna mambo mengi tunatenda tukiwa katika nyumba ya Mungu. Tunatenda haya, tunatenda haya, tunatenda haya. Lakini tungetaka mwishowe, kama vile tunasema kuna maisha ya umilele. Mungu, ningetaka niwe sitakosa mbele zako. Kwa hivyo nini naweza fanya Mungu? Ni kama vile tunaweza kujiuliza, maana yake ninakuja kanisa, ninatoaga, ninafanyaga, ningetaka siku ya mwisho niwe sitakosa. Na hiyo ndio ombi la kila mmoja, hiyo ndio ombi la kila mmoja wetu. Hiyo ndio ombi ilikuwa ya huyo kijana alikuwa tajiri. Mungu wangu, ningetaka baada ya maisha haya niwe sitakosa mbele zako. Na hiyo ndio ombi la kila mmoja wetu. Na majibu alijibiwa ya kwamba there is something. We continue with this, that scripture. Jesus looked at him and loved him. He loved him why? Sababu aliona akiwa very sincere, very sincere, anajua kuna uzima, anajua kuna maisha ya umilele. So he was very sincere coming to Jesus. What can I do? What can I do? Akasema ya kwamba alimpenda. One thing you lack, he said, go and sell everything you have and give it to the poor, and you will have treasures in heaven. Bwana asifiwe sana. Then come and follow me. Tuendelee. At this, the man's face fell. He went away sad because he had great wealth. Bwana asifiwe sana. Tukifika hapo, tazama. Kijana, sababu alikuwa tajiri sana, alisikia hivyo akasema, hai, hai, hata hivyo hiyo haiwezekani. I can't. Akasema I can't. Hiyo haiwezekani. Bwana asifiwe sana. Sababu Biblia inasema ya kwamba sababu alikuwa tajiri sana. Mwathani agocwo muno. Ni nini? Alikuwa anakwenda kwa Yesu kwa ajili ya uzima, yani maisha ya umilele. Lakini alipoambiwa na Yesu vile anafaa kufanya ili akuje kwake apate utajiri ambao ni wa kweli, akamwambia, hiyo hata hivyo Yesu, hiyo haiwezekani. Bwana asifiwe sana. Nilipokuwa naangalia hiyo neno, nilikuwa naona likiwa na uchungu mwingi sana. Maana alimwambia Yesu hiyo, alienda akiwa ameinamisha uso wake chini, maana utajiri ule aliyokuwa nao ulikuwa mwingi sana. Na akauliza, yawezekanaje nitupe utajiri huu wote? Inawezekanaje niwache kile ninacho ili niende kumfuata Yesu? Bwana asifiwe sana. Hapo siwe uko na jibu pia ya kwamba kile aliyekuwa nacho alikivalue, alikidhamini sana hata kuliko kile alipokuwa naitiwa na Yesu. Bwana asifiwe sana. Alivalue, yani alidhamini utajiri, alidhamini mali yake kuliko Yesu, kuliko eternal life. Mwathani agocwo. Na hata maisha tunao, ninaona ya kwamba Mungu ambaye alituita, ya kwamba ni kwamba hakuna kitu kimempungukia. Alipotuita na kutufanya wana wake, alipokuja na kutusafisha na damu ya mwanao Kristo Yesu, tukafanyika kuwa wana wake. Wale ambao ni wana wake, hakuna kile ambacho amekiweka mbali na yeye. Mwathani agocwo. Kwa hivyo ni lako na langu kujiuliza kana kwamba tumeendelea kuwa watiifu mbele zake Mungu. Huyo alipoambiwa kwamba vile atakavyofanya, aliona ya kwamba hiyo haiwezekani. Maana kuna kile kilikuwa kimemtenga na Mungu, kuna kile kilikuwa kimemfunga macho, kuna kile kilikuwa kimemweka kando. Ndipo akasema ya kwamba I can't, I can't. Na ni kwamba hangeweza. Kwa hivyo akazuiliwa, akawa haoni Mungu. Mwathani agocwo. Katika maisha haya tunayoishi, wapendwa, ningetaka tuwe na kuangalia macho ama tuwe na kuona mambo kadri na vile Mungu anavyoona. Maana mwanzo wetu ulikuwa Mungu, na Mungu akanena ya kwamba ataandamana pamoja nasi na hakuna wakati atakapotuacha.
Nilikuwa jana, it is good to also say we had a thanksgiving ceremony at our home, ilikuwa ya familia, na nilikuwa na tafakari pale Mungu ametutoa na mke wangu, wakati nilikuwa peke yangu, wakati nilikuja tukapendana na yeye, wakati tulianza kuwa na watoto na mpaka pale tumefika. Nikasikia jambo hilo linafaa tumshukuru Mungu. Kwa hivyo tulikuwa na thanksgiving tukiwa na family na ilikuwa nzuri sana. Na jambo hilo lilikuwa linafanya niende mbali sana na kuona isipokuwa ni Mungu hatungekuwa tumefika pale tumefika. Na inafaa hata wewe unapoangalia uone ya kwamba isipokuwa ni Mungu hungefika pale umefika. Na hata inafaa hata pale umefika uweze kuwa unaona Mungu. Kwa hivyo uwe unamshukuru Mungu kwa kila dakika, kama vile maandiko inasema katika 1 Thessalonians 5:17 ya kwamba we need to be thankful all the time because it is the will of God for us to be as we are. Mwathani agocwo. Na huyu Mungu ndiye ako na maisha yetu, na maisha yetu yatakapoisha ulimwengu huu tutaenenda katika maisha hayo mengine ambao ni eternity. Lakini katika maisha haya Mungu anasema ya kwamba we are not going to live just an ordinary life. He will bless us. He will stand with us. He will not leave us. Bwana asifiwe sana. Sijui ni nini hicho kimekuzuia ukose kupata baraka za mwaka huu. Sijui, ni wewe unajua. Lakini niseme ya kwamba hii journey, hii safari ya imani ni two-way traffic. Unaweza kuwa kuna mayale mengi umewekea Mungu na umenakiri pahali mengi sana. Naye Mungu upande ule mwingine kuna mengi sana naye ameandika hapa. Anasema ya kwamba utimize haya nami nitatimiza haya. Bwana asifiwe sana. Sijui ni nani ataanza, kama ni Mungu ama ni wewe. Mwathani agocwo. Lakini Biblia inasema ya kwamba tutakapokuwa waaminifu naye Mungu atakuwa mwaminifu. Lakini tutakapokosa kuenenda katika njia zake, tutaishi tukishuhudia kupungukiwa, tutaishi tukijiuliza ni kama Mungu alienda wapi. Nataka kusema kuhusu kijana huyu. Aliona haiwezekani, maana utajiri wake haungeweza kumkubali. Akasema hapana, siwezi. Many people have said no. Wengi wamesema hapana. Wamesema hapana. Sababu Mungu anasema ya kwamba kwanza, kwanza, kwanza enda uuze kile. Yesu alikuwa amekuja akiwa ndio aliye na uzima ambao ni wa milele, si ndio? Lakini akakuta watu wengine ambao ni matajiri, ambao walikuwa na anything. Kwa hivyo hawakuwa na nafasi kwake. Mwathani agocwo. Hata sasa kuko namna hiyo. You are very rich. Mungu akikuona, unaweza kuwa si rich ukionekana na watu, but you are very rich in a way you cannot give God a chance ama a praise in you ili akukuhudumie. Mwathani agocwo. Tuna shughuli nyingi ambazo unashughulika kutoka asubuhi mpaka jioni. Yaani sisi ni matajiri kabisa. Bwana asifiwe sana. Yeye alikuja kwa maskini. Alikuja kwa wale waliokuwa maskini, lakini akakuta watu wengine wakiwa matajiri sana. Na ukiwa tajiri Mungu hana shughuli na wewe. Bwana asifiwe sana. Mungu ako na haja na wale walio na umasikini huo ili awatajirishe. Lakini ewe ukiwa tajiri na ukiwa hutaki kuacha utajiri huo ili uje upokee kile ambacho kinafaa, utaishi tu ukiwa tajiri, lakini mbele zake Mungu wewe ni maskini. Natazama ya kwamba mwisho wetu si tunahitaji huyo Mungu, maana ana uzima ambao ni wa milele. Mwathani agocwo. Imani ile ambayo tunayo si kwa ajili ya maisha haya. Na Biblia inasema katika 1 Corinthians 15:19 there ya kwamba sisi ni wa kuhurumiwa sana ikiwa tumemwamini Mungu kwa ajili ya material things, ikiwa tumemwamini Mungu kwa ajili ya boma zetu, ikiwa tumemwamini Mungu kwa ajili ya pengine manyumba, ikiwa tumemwamini Mungu kwa ajili ya hiki na kile. Lakini imani ambayo ni kweli kabisa, tumemwamini Mungu kwa ajili ya uzima ambao ni wa milele, maisha ya umilele, kutoka maisha haya mpaka maisha ya milele pamoja naye. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ikiwa wewe hata kana kwamba uko katika nyumba hii sababu ya any kind of convenience. Kuna mhubiri mmoja alikuwa anahubiri akasema ya kwamba people come to church because of different things. Kuna wengine wanakuja because of convenience, pengine watoto, pengine kanisa liko karibu, pengine. Lakini we need to be in the house of God or in the presence of God because of conviction that tunasikia kwamba uweponi mwake Mungu hatuwezi tukakosa. Bwana asifiwe sana. Maana tunajua ni Mungu huyo aliye na mioyo yetu, ni huyu Mungu anaweza kutuongoza, ni huyu Mungu anaweza kutulinda, ni huyu Mungu aliye na baraka zetu.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sitakosa. Kama vile nasema kuhusu Hana. Hana hakuwa anakosa katika nyumba ya Mungu, maana alikuwa anajua ya kwamba nina Mungu, ninajua ya kwamba atakuja wakati wake na nipe kile ambao nimeishi ninakigoja kutoka kwake. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Huyo kijana alisema ya kwamba haiwezekani. Haiwezekani. Twende na maandiko haya kidogo. Haiwezekani. Na wengi wamesema haiwezekani. Mimi hapana. Ndio ninataka uzima wa milele, lakini hiyo ni ngumu. The cost of following Jesus is not easy. Kumfuata Yesu si rahisi. Bwana asifiwe sana. Ni sababu anaangalia roho yako, ni kana kwamba umejitoa kwake. Jesus looked aloud and said to his disciples, how hard is it for the rich man to enter the kingdom of God? Zamani nilikuwa nafikiria ni matajiri wale wakubwa sana, hao ndio wanaambiwa ya kwamba hawataweza, ni ngumu sana. Bwana asifiwe sana. Lakini how hard is it for the rich to enter the kingdom of God? Those are the people who are rich because God came for the poor. Bwana asifiwe sana. Endelea kidogo. And the disciples were amazed at his word. But Jesus said again, children, how hard it is to enter the kingdom of God. Continue. It is easier for a camel to go through the eyes of a needle than someone who is rich to enter the kingdom of God. Mwathani agocwo muno. Si unajua camel ni nini? Ngamia ni nini? Si ndio? Na tundu la sindano, eh? Si unaona vile lilio kidogo sana? Ni kidogo sana. Hata sasa mimi kama ninaweza taka kushona, siwezi nikajua sababu macho. Bwana asifiwe sana. Lakini Biblia inasema ya kwamba how it is very hard for those who are rich. Inasema ni afadhali ngamia iingilie yani Biblia inataka kusema ya kwamba ugumu, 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 impossibilities, or somebody who is rich, who is valuing something else more than he is valuing God. Bwana asifiwe sana. Wewe ambao unatilia maana mambo yako na unadharau neno la Mungu. Mwathani agocwo. Biblia inasema ya kwamba ni gumu sana, ni gumu sana. Tumeitwa katika maisha ya imani ili kwamba tumwaminie Mungu. Ni Mungu alituleta ulimwengu huu na ni Mungu anasema ya kwamba he will not leave us. Bwana asifiwe sana. Anatulinda wakati tumelala, anatupa siku nyingine, anajua siku hiyo sababu ya tupe, na Mungu huyo anasema ya kwamba ataendelea kusimama nasi. Na kama kuna jambo linafurahisha Mungu ni wakati tunashuhudia yale Mungu anazidi kutenda katika maisha yetu. Manake hata tunapojitahidi hakuna lile tunaweza kufanya kwa njia zetu. Kwa hivyo unapoamka na kunenewa na Mungu na kuenenda mchana na kuona Mungu akikuhakikishia lile lile neno alinena, unaposhuhudia uwepo wake Mungu na nguvu zake, hiyo ndio furaha yake Mungu. Lakini katika kujitahidi kwako hakuna wakati utaona Mungu, maana utasema nilifanya hivi na nikafanya hivi ndiposa nikafika pale tumefika. Mwathani agocwo. Neno hili lina fundisho ama lina mafundisho mengi sana. Ugumu ule ulioko hata wa leo, Mungu kuweza kubariki watu hata katika maisha haya. Manake ni kwamba people are very rich, they doesn't need God. Bwana asifiwe sana. People are very rich, they doesn't need God. That which you have. Ni kama huyo kijana alimwacha Mungu na akaenenda. Even people have left God. Bwana asifiwe sana. Mungu kaa na hiyo kitu yako, mimi ni na yangu. Mwathani agocwo. Lakini ukiendelea katika boma zetu ni kilio, katika makazi yetu ni kilio, katika nchi yetu ni kilio. Bwana asifiwe sana. Maana mtu hakuumbwa ili akaweza kuwa wa kujiongoza. Bwana asifiwe sana. Mtu hakuumbwa aweze kuwa wa kujiongoza. Ni Mungu tu anaweza kukuongoza na aweze kukufikisha pale alivyokusudia. Nilikuwa nasoma neno kuhusu mtumishi wa Mungu anaitwa Daudi. Daudi hata kuna wakati Mungu alikuwa amemwandaa na kumuita akiwa mtumishi wake na wa kupigana katika vita. Lakini wakati mwingine akafika pahali akakataa agizo lake Mungu, akasema atakaa nyumbani. Alipokaa nyumbani ni kusema alitamani kujiongoza. Na wakati alipokuwa, yani Biblia inasema ya kwamba wakati huo ulikuwa wa vita. Kwa hivyo watu wote walikuwa wameenda vitani. Hakuna watu walikuwa huko. Lakini yeye naye akakaa huko akiinga na yale yanaona. Bwana asifiwe sana. Lakini alipokuwa kule kulikuwa na dhambi ilikuwa imejificha. Ama kulikuwa na wakati ulikuwa umetengwa na shetani, ili wewe utakapokataa kuenenda katika njia zako ujikute umenaswa na shetani. Bwana asifiwe sana. Alipokuwa anakaa huko, Sababu nao watu wote walikuwa wameenda vita. Naye mama mwingine sababu alikuwa nafikiri hakuna watu wako kila pahali, naye alikuwa naogea nje. Sababu hakuna watu, si ndio? Na alipokuwa naogea nje, naye yule naye alikataa kuenenda vita, naye akawa naangalia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakakutana wote wawili na wakaanza shida zao. Kila mmoja akaanza shida zake. Bwana asifiwe sana. Yule kuogea nje, naye yule pia naye alikuwa amekataa kuongozwa naye Mungu awe pahali panapofaa wakati unaofaa. Mwathani agocwo. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba maisha haya kando na vile yalivyo, tunahitaji Mungu. Tunahitaji Mungu. Na Mungu asipotuongoza maisha haya, unajua miaka ile na wakati ile Mungu amekuandalia ni muda huo tu utamalizia, hautajiongezea nyakati, si ndio? Utamaliza tu wakati wake Mungu. Na ikiwa utamkataa katika maisha haya, hata maisha ya umilele pengine utahaibika. Manake Mungu anataka ajidhihirishe kwetu katika maisha haya, ili atutajirishe, atupe kile chochote tunahitaji katika maisha haya, na tutakapoenenda katika upande wa mwingine tu hatutahaibika. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba Mungu wetu ametuitia hatima mara mbili. Atubariki katika maisha haya na atubariki katika maisha hayo mengine. Na tumemwamini Mungu ni sababu alikuja na ili atutoe katika dhambi, ili katika maisha haya mafupi tuweze kumuishia, na tutakapomalizia mkondo tuwe hatutasumbuka, bali ni kuishi, tutaishi na huyu Mungu siku ambazo hazina mwisho. Hebu endelea hiyo verse kidogo nikienda kumalizia hapo. The disciples were even more amazed and said to each other, who then can be saved? Nu ucio ũngĩhonoka? Ona ũmũthĩ andũ no mareyũria maũndũ ta macio. Ni nani huyo? Ni nani huyo? Basi ni nani huyo? Sababu imani imetupungukia sana. Hata kama Mungu alisema hivyo, ni nani huyo anaweza kuwa mwaminifu? Lakini majibu akaona roho zao na akasema ya kwamba Jesus looked at them and said, with man this is impossible. With man this is impossible. But with God all things are possible. Bwana asifiwe sana. Mungu hatukutuita na ili tuhaibike katika maisha haya. Yaani unaona sasa wewe ukiangalia unaweza kufikiria kwamba tuliitwa ili tuhaibike. Mungu huyo hatujali, Mungu huyo wakati tunapomgoja hakuji. Mungu hakutuita tuhaibike, lakini alituita ili andamane pamoja nasi, aweze kutubariki katika maisha haya na maisha ya umilele, tuwe hatutahaibika. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunafaa tufungue macho yetu zaidi na ili tuone huyo Mungu katika neno lake na atatimiza. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine tunaona kazi kubwa sana, unajiona ukiwa na watoto hao, unajiona, lakini kama vile tulipokuwa tunahubiriwa, huyo mama aliyekuwa na miaka hiyo ilikuwa 12 akisumbuka, aliendelea na kumtumainia Mungu, na Mungu akaja na akatenda jambo lile lilikuwa nafaa na akamkomboa. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba huyo Mungu ni mwaminifu hata sasa. Hebu Jacob kuja unitengeneze hapa kidogo, sijui haifunguki. Tuendelee na Mwathani agocwo. Hebu finya ifunguke, sijui. Kwa hivyo neno langu linaenda namna hiyo, na ni jambo la kila mmoja kujihoji na kujiuliza, tumeandamana na huyu Mungu mpaka wapi? Na wakati mwingi ili Mungu akose kutenda, yawezekana ni wewe nawe hujatenda. Kwa hivyo ni wewe inafaa ujiulize, mimi nimetimiza yale Mungu ameniagiza, ili nami nimuulize. Manake kuna wakati mwingi inafaa sana tuwe tunaenenda mbele zake Mungu, tunamwambia Baba yangu, I am here. Si wewe ulisema? Unatazama neno kama hile Ezekiel alivyomwambia Mungu wakati ule alivyokutwa na akaambiwa kwamba ajiandae maana atakufa. Mtumishi wa Mungu, maana alikuwa amenenda vizuri na Mungu, alisema akasema ya kwamba you know, you know. Bwana asifiwe sana. Hiyo ujasiri ule si ulikuwa unatoka kwake Mungu? Yaani dhamiri yake haikuwa na mhukumu. In fact hata katika maisha haya kuna mambo mengi sana ambayo inatujia, na wakati mwingine ikiwa hatujakuwa na ushirika mkamilifu naye Mungu, hatutakuwa na uwezo wa kuenenda kumwambia Mungu, si Mungu wewe ndio ulisema, Si Mungu wewe ndio ulisema. Bwana asifiwe sana. Si tutafute ushirika huu ili kwamba kila wakati tunaenenda mbele zake Mungu na tunafurahia tunapojua kwamba he is a good God who cannot leave us. Bwana asifiwe sana. Asante sana. Mwathani agocwo, I believe we are together and we are getting something. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Neno langu kichwa yake ilikuwa hiyo, na hata kama nitanena machache si mengi sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo jambo kubwa ni kwamba we possess and we have a lot in us. Kila mtu ako na kile ambacho ako nacho na kile anakidhamini zaidi. Bwana asifiwe sana. But let you not be possessed by what you possess. I don't know whether that can be understood by you. Yaani usikaharibiwe na kile ambacho unacho ili kwamba ukose kuona Mungu vyema. Maana kile unacho utakapokidhamini sana, you possess that it will possess you and then it will be like an idol. Bwana asifiwe sana. Kijana huo sababu ya kukataa ni sababu he had something that he valued more, na alikuwa naona bila hii mimi siwezi, bila hii siwezi. Kwa hivyo akasema siwezi. Sijui ni nini hicho kinakuzuia uweze kuwa mwaminifu mbele zake Mungu, uweze kuandamana naye Mungu kabisa. Si nini hiyo unaona ndio msaada wako? Bwana asifiwe sana. Let us make him our Lord. Yeah, I don't know whether you understand who is a Lord. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine tunasema ya kwamba Yesu ni Bwana. Ni Bwana kama vile yeye anasema mimi ni Bwana yake. Tunajua mimi nikiwa bwana yake anafaa kunitii, si ndio? Bwana asifiwe sana. Nasi tuna Bwana aliye juu yetu, tunafaa tumtii kwa kila hali. Let us make him our Lord and let us be guided by him. Bwana asifiwe sana. Yaani ukiwa uko na yule anayekutawala, unafaa uwe unamfuata kwa kila hali na jambo, uwe unasikia kwamba sina yangu, sina maisha yangu, niko na yeye yule tu ananijua na ninajua katika maongozo yake hakuna wakati nitakwazika katika maisha haya. Bwana asifiwe sana. So when we can make him our Lord, ni kwamba we have nothing else, we have nobody else. Hakuna kitu kinaweza kututoa katika njia zake Mungu. Mwathani agocwo muno. But many times we are calling him Lord while he is not Lord. Bwana asifiwe sana. Tunasema yeye ni Bwana na si Bwana. Hakutawali. Unatawaliwa na mambo mengine yale yanakufanya ukae uko hata huonekani karibu na yeye. Bwana asifiwe sana. In fact, we need not do so. Ndio tunaomba tukiwa nyumbani, tunaomba tukiwa kazini, huko na huko, lakini pia inafaa tutende zaidi ili kwamba kuonekana ya kwamba kuna Mungu huyu yule ambaye ametuita na amenena ya kwamba ametuita kwa kusudi lake, ili katika maisha haya, katika dunia hii ambayo imemkataa, akajidhihirisha kwetu. Bwana asifiwe sana. Kuna maandiko haya inasema hivi katika Proverbs 8:17. I love those who love me, and those who seek me early and diligently shall find me. Bwana asifiwe sana. Yaani ninapenda wale wanaonipenda na wale wanaonitafuta mapema na kwa njia ambayo inafaa wananipata. Mwathani agocwo. Neno hilo linaposema hivyo ni kwamba Mungu hasemi unampenda sababu ya vile unaonekana katika nyumba yake. Hasemi unampenda sababu ya vile pengine unajitolea, lakini ni sababu ya ushirika kati yake na wewe. Haupungukiwi kwa ajili ya jambo lolote lile. Bwana asifiwe sana. Unaonekana Mungu anakuona ukiwa pahali panapofaa kila wakati, maana umeitwa ili Mungu ajidhihirishe na maisha yako. Mwathani agocwo. Kwa hivyo hata katika baraka, hata katika mambo yale tunayahitaji, Mungu anapoona ya kwamba unampenda, naye atakupenda. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inaendelea kusema ya kwamba yeye ndiyo aliye na kile unakihitaji. Yeye ndiyo aliye na utajiri ule unaweza kuwa unahitaji, na utajiri pia wa kudumu. Mwathani agocwo. Manake kuna utajiri mwingine watu wanatafuta, wanatafuta, wanaenda ng'ambo, wanaenda, lakini utajiri huo unaendelea kusumbua watu. Kama huyo kijana alikuwa na utajiri mwingi sana, lakini alikuwa anasikia hajaridhika, na ndipo alikuwa anaenda kwake Mungu, nitaweza kufanya namna gani? Lakini tazama, utajiri huo ulikuwa umemfunga, hangeweza kuona utajiri ule ambao ni wa kweli.
Mwathani agocwo. Akasema kwa mimi ndio nilio na utajiri ambao ni wa kweli. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba kumpenda Mungu kunafaa kuwe ni zaidi ya vile unaweza kusema na mdomo, kunaweza kuwa ni zaidi ya vile tu unaonekana, lakini iwe zaidi ushirika kati na kujua kusudi lake Mungu alipokukuwa na kuita. Mwathani agocwo. Ili anapokuona hata unapopitia katika mambo mbalimbali, kama vile anasema ya kwamba I am the good shepherd. Hata kana kwamba utakuwa unapitia katika bonde lenye giza la mauti, anasema ya kwamba atasimama na wewe na aweze kukutoa kule. Kuna wakati mwingine sisi tunajikuta katika mabonde kama hayo, lakini tunazidi kupungukiwa, manake hatuko pamoja na yeye, because we doesn't love him. Ndio, we can say we love him, but we are not going in the right direction. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Ndiposa utaona kilio hakitakosa. Utaenda huko, ukienda kwa soko ni kilio, ukienda huko ni kilio. Lakini Mungu anasema ya kwamba wale walio wake hakuna wakati atakapowaacha, na yeye ndio atawatajirisha, ili kwamba katika maisha haya tuonekane tukiwa wake. Mwathani agocwo. Kwa hivyo those two four destinies are ours. Katika maisha haya tuweze kuona Mungu, na tutakapotoka ulimwengu huu, kama vile Paulo alisema ya kwamba yeye haibiki, maana anajua ya kwamba yule Mungu alimwamini ni mwaminifu, na yeye atampa kile ambacho kinamfaa. Mwathani agocwo. Kwa hivyo alikuwa anangoja akisema ya kwamba sasa mimi niko tayari kupewa. I don't know that last day how it will be to you and to me. Mwathani agocwo. Maana wakati huu ukiwa umeutumia kadi na vile unavyoona, itakuwa aibu hata siku ya mwisho. Bwana asifiwe sana. Maandiko katika Yohana 14 hapo 21 pia inasema ya kwamba hao ambao wananipenda ni wale wamechukua ama wamelichukua neno langu ama sheria zangu kandi na vile lilivyo. Na ungekuwa naweka hiyo maandiko kwa haraka. Bwana asifiwe sana. Yaani wale wanaonipenda ni wale wanachukua sheria zangu, yani wanazidhamini kabisa. Bwana asifiwe sana. Na hao ndio wananipenda, na hao wananipenda nao watapendwa na Baba yangu. Mwathani agocwo. Kwa hivyo ukiwa unapenda Mungu kwa moyo wako wa dhati kabisa, nawe hata katika maisha haya hutahaibika. Mwathani agocwo. Pengine watu watakuwa na kuangalia, wanafikiria pengine kwa nini anatoa hiki anatoa nini wapi kule, sisi hatutoi nini nini, lakini kuna vile Mungu anatendea wale walio wake. Mwathani agocwo. Haingii. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Biblia inasema neno ambao ni dhahiri kabisa. Ukiangalia katika maandiko pia mengine wako katika 1 Samuel 2:30 inanena kuhusu vile Mungu alivyo mwaminifu. Vile Mungu alivyo mwaminifu, akamwambia Eli ya kwamba nilikuandaa kutoka mwanzo ili uwe kuhani, na wewe nitasimama na wewe na sitakuacha. Bwana asifiwe sana. Therefore the Lord, the God of Israel, declares, I promise that members of your family would minister before me forever. Bwana asifiwe sana. Sio ni jambo nzuri sana? Mungu akisema ya kwamba nitasimama na familia yako na mtakuwa watumishi wangu. Bwana asifiwe sana. Mkiwa watumishi wa Mungu ni kwamba hata nyinyi hamtapungukiwa na baraka, maana mtakuwa watumishi wangu. Bwana asifiwe sana. Ikiendelea hapo inasema ya kwamba would minister before me forever. But now the Lord declares, far be it from me. Those who honor me, I will honor. But those who despise me will be disdained. Bwana asifiwe sana. Yaani mimi nitaheshimu wale ambao wananiheshimu, na wale wanaoniwacha nami nitawaacha. Bwana asifiwe sana. Hata kana kwamba tumeokoka na Mungu anasema ya kwamba ataandamana pamoja nasi, atatubariki, atatufungua milango mbalimbali. Mungu ndio anaona roho yako na anaona yangu, vile umemfanya kuwa. Pengine ulimuondokea kama vile aliondokea Eli, aliondoka akawacha njia zake Mungu pamoja na watoto wake. Na hata kama Mungu alikuwa amesema ya kwamba nyinyi ndio mtakuwa watumishi wangu, na mkiwa watumishi wangu nitawabariki, sitawachana na nyinyi. Lakini jiani wakaachana na Mungu. Naye Mungu akasema ya kwamba hata kama mimi ni Mungu nitaheshimu peke yake wale wananiheshimu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hata katika maisha haya tunayo, Mungu atasimama na wale wanasimama na mimi na kunifanya kuwa Mungu. Mwathani agocwo. Halo, unajua Mungu si kama siasa zile tunazo, zile tunashuhudia.
Siasa zile kwa katika nchi yetu. Lakini huyu ni Mungu aishie milele. Ni kwamba wewe utakapoishi ukiwa mwenye haki mbele zake, naye Mungu atahakikika, yani atakuwa mwaminifu, ataaminika katika kusimama na wewe na katika kufungua njia mbalimbali za baraka, ili ewe uishi ukiwa kielelezo kwa wengi ya kwamba wale wanaomgoja Mungu na kumfanya kuwa Mungu hakuna wakati atakapowacha. Bwana asifiwe sana. Ndiposa akamwambia, hata kana kwamba nilikuwa nimekwambia na kuapa ya kwamba nyinyi ndio mtakuwa watumishi wangu. Sasa wewe mnajua vile mmefanya. Mmeharibu madhabahu. Na hata Eli akawa hajali, anaona ni kama kawaida. Ni sababu Mungu alisema na ni kwamba haghairi. Mungu akaja akamwambia, hata kama nilikuwa nimesema, Bwana asifiwe sana, sasa nimemuondokea na nyinyi, na akanena vile watakavyokuwa, vile watakavyomalizika. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Sisi tutamani kuenenda katika njia zake Mungu. Sisi tutamani kuongozwa naye Mungu. Sisi tutamani kutumika na Mungu katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Maana Mungu anapenda tu wale watakapompenda. Mwathani agocwo. Wale wanampenda na wale wanajitoa kwake, wale wanasema ya kwamba hawatamuondokea, ni Mungu anaona roho zao. Mwathani agocwo. Na Mungu ndiye aliye na utajiri ambao ni wa kweli. Utajiri wa kweli ni kwamba kuna mambo mengine unaweza kuwa nayo kwa wingi hata katika ulimwengu huu, na yawe si raha kwako. Mwathani agocwo. Kile atakapoweka ndani yako ni ya kukufanya ufurahie Mungu katika maisha haya na maisha yajayo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri kuendelea kumtumainia huyo Mungu, maana yeye ni mwaminifu. Bwana asifiwe sana. It is possible to have or to succeed in earthly destiny and fail in internal destiny, or to succeed in the internal destiny and fail in this earth. Bwana asifiwe sana. Lakini ni mapenzi yake Mungu tuweze kuishi, kuweze kupata haya yote. Ukiangalia katika maandiko yako katika Luka 16 inanena kuhusu, na uweke haraka nani? Luka 16 verse 19 inanena kuhusu the rich man and Lazarus. Hao ni watu wawili. There was a rich man who was dressed in purple and fine linen and lived in luxury every day. At his gate was a laid beggar named Lazarus, covered with sores, and longing to eat what fell from the rich man's table. Even the dogs came and licked his sores. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni mfano wa watu wawili. Na hawa neno lote liliandikika katika Biblia hili lina msaada sana kwetu, ya kwamba kulikuwa na tajiri moja alikuwa anajifurahisha na kile aliyokuwa nacho, na ni kwamba hata hakuwa anajali watu. Bwana asifiwe sana. Kile umepewa, you are made to be a steward. Kwa hivyo kile umepewa ni cha kusimama na kazi yake Mungu, si ya kujifuna nayo, si ya kujifuna na kujionyesha vile ulivyo. Hapo inasema ya kwamba alikuwa na mavazi yanayobadilisha kila, yani ni kama maisha yake ilikuwa ya malingo. Bwana asifiwe sana. Lakini Biblia inasema ya kwamba alipokufa, sababu kukufa ni lazima, alifanya nini? Nadhani tunatembea pamoja. Hebu rudi hapo kidogo. Ama ni mbele. Yeah. The time when the beggar died and the angels carried him to the Abraham side, the rich man also died and was buried. Bwana asifiwe sana. Mwisho wa tajiri kulikuwa kuzikwa. Na ni kama mwisho wake. Lakini Biblia inasema ya kwamba Lazarus alipokufa alichukuliwa na malaika na akaenenda pahali panapomfaa. Bwana asifiwe sana. Si tutamani siku yetu ya mwisho malaika wawe watakuwa tayari kutuchukua. Bwana asifiwe sana. Kuchukua mioyo yetu na kuenenda kuishi na Mungu siku za mwisho, ndio? Maana Biblia inasema ya kwamba the rich man also died. Kwa hivyo kila mmoja atafika wakati ule, si ndio? Lakini hapa kunaonekana beggar huyu alipokufa alichukuliwa na malaika. Mwathani agocwo. Mwisho wako si uandalike vizuri ili kwamba kuwe kuna malaika yule atakaye kuchukua akikupeleka pale panapofaa. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna mambo mawili hapa. Huu ulikuwa uamuzi wa tajiri kuishi vile alikuwa naona, kile alikuwa nacho kukitumia vile anafikiria, na akawa hajui kana kuna Mungu. Ndio. Kwa hivyo utajiri bila Mungu ni shida katika maisha haya na maisha ya baadaye. Hutaishi pamoja na Mungu. Ni kifo tu kinakungoja. Bwana asifiwe sana. Lakini the beggar anasemekana ya kwamba yeye alipokufa alichukuliwa na malaika. Kuna neno lingine hapo pia linasema ya kwamba yeye alitamani kukula pamoja na Alitamani. Hiyo ni jambo unafaa sana uangalie. Haikuwa ni mapenzi yake Mungu yeye naye aishi maisha kama hayo ya kuishi akiwa wa kuomba barabara. Siku naishi watu wengine hata nao wamekuwa wakikutumainia watu ni kama wakubebwa na kupelekwa pahali, maana kuna watu wale anao, yani wanatumaini nao ni kwa watu. Bwana asifiwe sana. Akawa ameondoa yani alikuwa naona anachukua maisha ni kama ya kawaida tu, hakuna kitu ya maana hapa ulimwengu. Alitamani kuwa na maisha hayo. Mwathani agocwo. Kile utakapotamani ndio utapata. Bwana asifiwe sana. Kile utakapotamani utapata. Maana huyo alikuwa anatamani kukula pamoja na maumbwa. Alikuwa na vidonda katika mwili wake wote. Hiyo haikuwa mapenzi yake Mungu. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba he desired, he desired, he desired. Why don't we desire to eat the good things? Eh? Mwathani agocwo. Tutamani na tuwe na imani ya kwamba tumefanyika wana wake Mungu. Na ni kwamba Mungu anasema ya kwamba we have everything. Maandiko ambayo yameandikika katika wa Petro wa pili nasema hivi, Petro wa pili 1:3. His divine power has given us everything we need for a godly life. Mwathani agocwo. Sijui kama tutamwaminia Mungu neno lake. Anasema nguvu zake zimetupa chochote kile tunahitaji ili tuweze kuishi maisha ya uungu. Mwathani agocwo. Si huyo Mungu tumtafute na tumpende sana. Bwana asifiwe sana. Maana neno lake linasema ya kwamba he has given us, his divine power has given us everything we need for a godly life through our knowledge of him who called us by his own glory and goodness. Bwana asifiwe sana. Yule aliyetuita kwa neema yake ako na kila kitu kwetu. Ako na kila kitu. Kwa hivyo you should not desire to be living that life. Maisha hayo ambao ni maisha ambayo si mzuri. Bwana asifiwe sana. Kuri andu magite mwihoko, makaga mwihoko, riu makoiga ni marumirwo, o ni mekire atia. Mwathani agocwo. Lakini chunguza roho yako. Yawezekana ewe ndio umefanya uishi maisha hayo unaishi. Mungu yuko na anasema ya kwamba wale walio wake kwa ajili ya kumjua, kuna we have everything. Our Father is rich. Our Father has got everything. Si ndio? Mwathani agocwo. Mnajua tumekuja katika nyumba ya Mungu ni sababu tunajua kuna Mungu, si ndio? Na Mungu huyo anasema ya kwamba he has got everything for us ili tuishi maisha ya kiungu. Unapoenenda Mwangi, unapotembea hivi unaonekana, Mungu anaonekana na vile anazidi kukutendea. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingi ni vizuri kujirudia na kana kwamba pengine kuna pahali tulikoseana na Mungu, ukajirudia, Mungu wangu, ni sababu niliita na sababu umesema ya kwamba you have everything for me. Sifai kukaa kama bega, sifai kuwa nimeweka tumaini langu kwa watu, ni sababu everything that you have is mine. Bwana asifiwe sana. Si chochote kilio na Mungu na baba yetu ni chetu. Mwathani agocwo. Lakini huyo Lazarus hata kana kwamba alipokelewa kule mbinguni, maisha haya ilikuwa ya maana sana. Si maisha haya ni ya maana sana? Hakuna Lazarus hangeonekana na Mungu, ni yeye tu na Mungu pengine, lakini hakuna Mungu alikuwa anaonekana ndani yake. Maisha haya haifai ionekane namna hiyo. Tuishi kama mabega, watu wa kuombaomba. Bwana asifiwe sana. Baba Mungu wetu ndio baba yetu, na tunapomgoja na uaminifu atakuja kwa wakati wake. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. The blessing, their sacrifice for the sake of the gospel will not go unrewarded. Hebu tuweke maandiko hayo yako katika Marko 10:29. Marko 10:29, na ufanye haraka. Truly I tell you, Jesus replied, no one who has left home or brothers or sisters or mother or father or children or field for me in the gospel will fail to receive 100 times as much in this present age: homes, brothers, sisters, mother, children, and fields, along with the persecution, and in the age to come, eternal life. Mwathani agocwo muno. Hebu weka kwa Kiswahili hiyo maandiko.
Biblia inasema, Mungu anataka kusema ya kwamba hakuna yule atakapowacha mambo mbalimbali atakapopokea. Yesu akasema, kweli nawaambieni, kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu au dada au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya habari njema. Bwana asifiwe sana. Yaani yule ambaye anaona kama vile tajiri huyo, kama angewacha mambo haya yote angepata uzima, angepata mambo mengine. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni lazima kwanza uache ili upokee. Endelea hapo chini. 31. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Sijui hiyo inakumaanisha namna gani hapa ulimwenguni. Si unaona kama tajiri alikuwa wa kwanza, si ndio? Alikuwa anajiona, alikuwa anavaa suti ingine anabadilisha, lakini siku ya mwisho anaonekana alipokufa alienda Jehanamu. Bwana asifiwe sana. Lakini yule aliyekuwa wa mwisho ambaye aliyekuwa anaonekana ni kana hana udhamana mbele za watu, mwisho wake alichukuliwa na malaika. Bwana asifiwe sana. Biblia inataka kuhakikisha ya kwamba katika kuacha, katika kujitoa kwake Mungu, Mungu ni Mungu na hata kuacha. Mwathani agocwo muno. Bwana asifiwe sana. Nikienda kumalizia, ninakumbuka wakati nilikuwa nimeajiriwa kwa Mwindi, ninataja sana. Sijui mambo vile yalivyokuwa, lakini jambo moja huwa ninashukuru Mungu ni sababu mimi nilikuwa nafanya kazi hiyo kama ni yangu. Na watu walikuwa wananiuliza, kwani mtaenda na huyu Muhindi India? Mtaenda na yeye? Ni wakati mwingine hata mimi nikawa mambo mengine sijafahamu sana, lakini nilikuwa naona ni kana kwamba kuna kitu Mungu ameandaa ndani yangu. Nikawa watu wakiwa wamekaa chini kule wanastarehe, mimi naenda nafanya kazi. Hey, nilikawa hata mimi mambo mengine sikuwa najua. Kumbe ni Mungu alikuwa amenineemesha kiwango ya kwamba nifanye kazi vile inastahili. Bwana asifiwe sana. Ili katika maisha haya Mungu afungue njia ili kwamba nipate baraka zangu katika maisha haya. Bwana asifiwe sana. Yaani Mungu anaweza kukuongoza kwa kizima kile utakapokunywia, si ndio? Nawe kwanza uishi ukiwa mwenye haki. Huyo Muhindi wakati mmoja akanikuta nikiomba kwa store. Pengine mwanzo alikuwa hakuwa anajua ni nini, nikiwa nimepiga magoti. Akaniangalia hivi, nikamwambia mimi naomba Mungu wangu. Bwana asifiwe sana. Alitishika sana na ni soko kwake. Naomba Mungu. Na huyo Mungu alimuogopa sana, maana huyo Mungu alimsukuma mpaka akawa ndio destiny connector kwangu. Bwana asifiwe sana. Maana hata wale husema ya kwamba ni kwa ajili ya huyo Muhindi nimefika hapa pamoja na Mungu. Bwana asifiwe sana. Nami nilikuwa nafanya kazi naonekana watu wanashindwa sana. Nikaendelea kufanya kazi, nikaweka duka yangu nikiwa na duka yake, naye akawa hata hakuna swali ananiuliza. Mwathani agocwo. Manake ukiwa na Mungu katika maisha haya, Mungu akitaka kufungua njia, anafungua kwa njia ya ajabu na wewe ukose kujua. Mwathani agocwo. Kwa hivyo nikasema ya kwamba wakati nilikuwa najiona nikana kwamba I am nothing mwanzo, nikamtumainia huyu Mungu, Mungu akafungua mlango, na katika maisha haya nimeishi nikishukuru Mungu. Manake Mungu anasema ya kwamba mwanzo wetu ni yeye na hakuna wakati atakapotuacha. Ukiangalia kuna mifano mingi sana katika Biblia. Ukiangalia kama mfano kama Abraham, baba wetu wa imani. Ukiweka katika Genesis 13:2 inasema ya kwamba baba yetu alikuwa tajiri sana. Pamoja na kuwa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa tajiri sana. Wakati huo Abraham alikuwa ametajirika sana. Alikuwa na mifugo na fedha na dhahabu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hata wale waliokuwa wazazi wetu wa kwanza walikuwa na muogopa Mungu, walikuwa na namana pamoja na Mungu, na hakuna kitu kilikuwa kinawapungukia. Manake our God is a God of two-fold destinies. Yaani kwamba atakuwa pamoja nawe katika maisha haya na awe na nawe hata katika maisha ya umilele. Ukiangalia mtu kama Yosefu, Joseph naye alianza maisha yalikuwa chini sana, akawa haeleweki na ndugu zake, akawa haeleweki mpaka na baba yake. Bwana asifiwe sana. Lakini sababu ya kumwogopa Mungu na kuishi akitamani Mungu amuongoze katika njia na kusudi lake katika maisha haya, ilifika pahali hata wale ndugu zake waliokuwa wanamuingilia wakashangaa. Bwana asifiwe sana. Maana alikuwa anangoja Mungu. Dhambi ilipokuwa nakuja mbele zake, Akawa na anasema ya kwamba mimi siwezi nikatenda dhambi, siwezi nikahaibisha Mungu wangu. Bwana asifiwe sana. Akawa na ngoja akijua ya kwamba huyo Mungu aliyemuita, isipokuwa amepitia mambo mbalimbali, ninajua ya kwamba kuna pahali Mungu ananipeleka. Bwana asifiwe sana. Na siku ya mwisho ikafika, wakati kulikuwa na kiangazi kule Egypt. Alipokuwa na hekima ambayo ilikuwa inatoka kwake Mungu, alipo tafsiri ndoto la mfalme, mfalme alisema ya kwamba basi kunahitajika mtu mwenye hekima, mtu aliye na roho wa Mungu, na hakuna mwingine, ni wewe tu. Kupitia yeye kumwogopa Mungu na kutamani kuongozwa naye Mungu, akawa mtu mkubwa sana. Bwana asifiwe sana. Na akaja kuinamiwa na ndugu zake, maana alifika pahale Mungu alikuwa amekusudia katika maisha yake. Mwathani agocwo. Kwa hivyo inafaa kumgoja Mungu na kumfanya kuwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hebu weka maandiko hayo katika Genesis 41:37 na ufanye speed tukienda kumalizia. The plan seemed good to Pharaoh and to all his officials. So Pharaoh asked them, "Can we find anyone like this man?" Wakajiulizana kuona ya kwamba huyu ametuambia yale atakapotendeka, tunaweza kupata mtu kama huyu, one in whom the Spirit of God is. Then Pharaoh said to Joseph, "Since God has made all this known to you, there is no one so discerning and wise as you." Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Gũtirĩ ũngĩ ũngĩka ta ũrĩa we ũngĩhota gwĩka, we nĩwe ũharĩrĩirio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na kupitia jambo lile, baba zake wakakuja huko na ndugu zake wakiwa wanashangaa. Walipokuwa naona ni kana kwamba sasa wamekwisha, sababu yule waliyekuwa wanamdharau na kumpangia mambo mabaya, sasa wamekuja mbele zake, pengine akawaambia, Mungu alitenda haya kwa ajili ya wakati kama huu, ili niwe wokovu kwa nyinyi. Bwana asifiwe sana. We should not just live an ordinary life. We are children of God. Bwana asifiwe sana. Tuendelee kumtumainia Mungu. Neno lingine liko katika Acts 22, Acts 13:22. God saw somebody he had to use. God saw somebody he had to use who was to be God's servant. Bwana asifiwe sana. After reform, tunaongea kuhusu Daudi. After removing Saul, he made David their king. God testified concerning him, "I have found David, son of Jesse, a man after my own heart. He will do everything I want him to do." Bwana asifiwe sana. Yaani ni vizuri tukapenda huyu Mungu ili ya kwamba akaweza kuona mioyo yetu, akaweza kuona roho zetu. Aliweza kuangalia roho ya Daudi na akaona licha ya kuwa alikuwa amepitia changamoto nyingi za maisha. Biblia inasema ya kwamba kwa ajili ya Daudi kukiri dhambi na kutamani kuongozwa naye Mungu, Mungu aliweza kuona roho yake ikiwa ndani ya Daudi na akaona mtu anaweza kumtumia katika kazi yake. Bwana asifiwe sana. Akasema, "I have seen somebody. I have seen my heart in somebody." Bwana asifiwe sana. God is looking for that somebody, that heart. Aone mtu yule atakayemtumikia ili aweze kumtendea maajabu. Maana alisema hivi, "I have been with you wherever you have gone. I have cut off your enemies from before you." Na akasema ahadi aliye nao ni kwamba, now I'll make your name great like the names of the greatest men on earth. Bwana asifiwe sana. I have seen you being worthy. Bwana asifiwe sana. Ni nini hicho kitakapofanya Mungu akuone ukiwa unastahili kubarikiwa na kuinuliwa uwe mtu ambao ni mashuhuri? Mwathani agocwo. Bwana asifiwe sana. Anataka yule ambaye atakaona roho yake, yule ambaye nampenda na moyo wake wote. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Neno hilo mimi nasikia likiwa ni kubwa kwangu, ya kwamba aliona roho ya Daudi, aliona roho yake ikiwa ndani ya Daudi, si ndio? Si tutamani Mungu aone mioyo yetu ili aseme ya kwamba atatuinua, ili kwamba hata katika maisha haya tuweze kuwa watu mashuhuri, ili kwamba Mungu aweze kuwa anajidhihirisha kupitia sisi, si ndio? Mwathani agocwo. Si tuonekana kama Lazarus, vidoda vidoda, shida shida shida, Mungu hawezi akaonekana ndani yako. Bwana asifiwe sana. Hii hata kana kwamba kuna uzima wa milele pengine ule tutaupata sisi wote hapa ulimwengu huu, si mapenzi yake Mungu ukiishi na madoda, ukiwa unalambarabwa na umbwa. Bwana asifiwe sana.
Maisha hayo ni maisha ambayo hayafai kwa wale watakapompenda Mungu. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Akamwambia Daudi, now I'll make your name great like the names of greatest men on earth. Bwana asifiwe sana. Yaani akasema nitakuinua Daudi uweze kuwa mtu mkubwa kama wale walio dunia hii. Mwathani agocwo. Ĩ nĩgetha kuonekane ũhonokio to ũrimũ. Mwathani agocwo. Korwo tũtũraga na tũremba tũrĩa twatũraga na athuri arĩa tene, tũremba nginya twĩna gĩko rĩ, tugage mbũri na ng'ombe itirĩ na bata, eh? Kĩrĩa kĩna bata na ũriri wa Yesu. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni kujidanganya. Bwana asifiwe sana. Manake Mungu huyo ndio mwenye kila kitu. Bwana asifiwe sana. Na baada ya kutumika katika maisha haya, hata maisha ya baadaye ni yeye atakuwako. Mwathani agocwo. Kwa hivyo maisha haya Mungu hajatuita ili tuaibike, bali ametuita ili tutumike na yeye, na mwishowe tuwe tutaishi naye siku zisizo na mwisho. The last and the last verse ni kuhusu mtumishi wa Mungu Abraham. Ukiangalia kama Abraham, kwa nini amwambie na Mungu ya kwamba enda ukanitolee mwana wako? Ni kwa nini? Angalia, Mungu alikuwa ameandaa vile atakapomtumia Abraham na ambariki sana, si ndio? Na kupitia yeye tupate baraka zetu, si ndio? Lakini Mungu akataka kwanza kumpima. Enda mwana huyu alikuwa amemgoja kwa miaka mingi, enda unitolee. Na hiyo ilikuwa hivyo tu. Bwana asifiwe sana. Kama na Abraham akaenda na akakosa kumwambia mke wake, sababu mke wake unajua ndiye alikuwa amezaa mtoto. Akiwa angesikia kwamba anaenda kutolewa dhabihu, pengine hangekubali. Mtoto wangu yule ambaye nimemzaa nikiwa miaka hii anapoenda kutolewa dhabihu, hapana. Akajua ya kwamba huyu mama sitamwambia, ili baraka ambazo Mungu ameandaa zikawe za kutupita. Akasema nitaenda na mimi na watumishi, na pia hata watumishi hatutaenda nao pale kwa madhabahu, nitawaacha pahali. Akaenenda. Mungu akaona roho ya Abrahamu, akaona hata hicho alikuwa amependa sana atakipeana kwake Mungu. Bwana asifiwe sana. Sisi tutamani kutii Mungu huyo. Bwana asifiwe sana. Sijui ni nini hicho utapeana ili Mungu aanze kukubariki. Bwana asifiwe sana. Maana Abraham alipotii, sio ndio ulikuwa mwanzo wake wa baraka? Mwathani agocwo. Alipopeana hicho, tazama mtoto alipewa akiwa na miaka yake ya usoni, na tena Mungu anamwambia nitolee huyo mtoto awe dhabihu. Si kwamba Mungu alikuwa anataka madhabihu ya mwanadamu, lakini Mungu alikuwa anapima kama upendo wa Abrahamu kwake ulikuwa wa kutosha. Bwana asifiwe sana. Sijui ni nini hicho ambao wewe umeshikilia na unasikia kwamba kama vile tajiri yule alisema ya kwamba sitatoa, sitakubali, naye unasema hutakubali. Kukubali kwa Abrahamu ndio kulileta baraka zile zimetufikia mpaka sasa, maana ni baba wetu wa imani. Bwana asifiwe sana. I don't know wewe mwenyewe katika kukubali na katika kutoa kile ambacho ni cha dhamana, hicho ndio tutafanya ubarikiwe na ubarikiwe mpaka na generation ambayo ijayo. Bwana asifiwe sana. Lakini katika kukataa kutoa hicho ndio kitakuwa kizuizi kwako na kizuizi hata katika generation ijayo. Mwathani agocwo. Maana wakati Abrahamu alisema ya kwamba nimetoa, naye Biblia inasema ya kwamba kuona ya kwamba hukunizuilia mtoto wako nami nitakubariki. Bwana asifiwe sana. Kuona ya kwamba hata kana kwamba mtoto huyu alikuwa wa dhamana na umemtoa kwa ajili yangu. Alipokuwa ameinua kisu hivyo na akaona anaenda kumkata, akamwambia wacha. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. I don't know whether we are just like that man. Alipoambiwa na Yesu aende auze, alienda akiwa na hofu nyingi sana. Akaenda akakataa, akasema siwezi mimi. Lakini Abraham alikubali, na alipokubali akabarikiwa. Bwana asifiwe sana. Akasema nitakubariki. Mwathani agocwo. Hata sasa Mungu anangojea hicho cha dhamana, hicho cha dhamana, hicho cha dhamana kwako ukiweke kando, ili kwamba uone Mungu akiwa ndio wa dhamana kuliko kitu kingine. Bwana asifiwe sana. Na huo ndio utakuwa mwanzo wako wa baraka. Ukiangalia kama mtu kama Solomon. Solomon alikuwa mtumishi wake Mungu. Ahadi ilikuwa ya kwamba nitakubariki, nitakupa utajiri, nitakupa heshima utakapoishi ukiwa mwenye haki. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu alitimiza neno lake. Wakati Solomon aliandamana na Mungu, Mungu alimbariki Solomon kwa njia ambayo ni ajabu, si ndio? Lakini alipofika pahali akadhamini mali kuliko Mungu, Mungu akamuondokea. Maana mali hayo alikuwa nayo ilifika kuwa kamungu kengine, na hiyo kamungu ndiyo kalimumaliza. Bwana asifiwe sana. Tuombe Mungu neema zaidi Ili kwamba kile Mungu ametupa kisiwe ndio kitatutenga na neema zake Mungu. Bwana asifiwe sana. Tena kitu ya maana sana ni kwamba Mungu anasema ya kwamba alituumba kwa njia spesheli kwa ajili ya kazi yake. Mwathani agocwo. How you are, you are not how you are because of anything else. Bwana asifiwe sana. You are who you are because of God, how he prepared you to be for his own glory. Mwathani agocwo. Hata miaka ile unayo ni Mungu amekupa as an opportunity ili umtumikie, ili katika maisha haya ubarikiwe naye Mungu, na hata maisha ambayo ni ya umilele uwe hutahaibika. Ningeomba Mungu ambariki na mtende mema. Tuombe neema hii ili ya kwamba tuhesabu wakati tunao, ili tuweke kando mambo ambayo inatuzuia, ili kwamba ahadi Mungu aliyokuwa nao kwetu aweze kutimiza katika wakati huu. Tufurahie Mungu wakati huu, na itakapofika ni siku ya mwisho tuwe hatutahaibika. Mungu ambariki na aweze kumtenda mema.